Lakini mbili, nguvu ya madhabahu. Uhai wa kimahusiano kati ya watu na Mungu unategemea nguvu ya kimadhabahu. Ndio maana shetani akija, kitu cha kwanza hapambani na Mkristo mwingine, anapambana na madhabahu. Ahakikishe ameondoa nguvu ya kimadhabahu. Ndio maana kwenye Walawi sura ya 6 Mungu anatoa maagizo kwa Walawi, anawaambia nanyi mtachochea moto wa madhabahuni usizimike. Kila alfajiri lazima muhakikishe mmeingia, mnatoa majivu. Najua sisi tulikuwa tunapikia kuni, tunajua majivu yakijaa kwenye jiko pale, moto hauwaki, unazimika. Kwa hiyo unachukua ile kijiti kimoja kile cha kuni, unatoa jivu hivi, unatoa jivu, unaingiza kuni, utashangaa moto unakwenda namna hii. Kwa hiyo kazi ya makuhani ni kutoa majivu yanayozimisha moto wa Mungu aliye hai. Na majivu wakati wetu wa sasa ni dhambi. Dhambi ndiyo zinazozimisha moto wa Mungu aliye hai kwenye madhabahu yake. Kama hilo kanisa litakuwa na watu makahaba, kama hilo kanisa litakuwa na watu wachawi, kama hilo kanisa litakuwa na watu waliobeba viti vya miungu, oh, madhabahu, moto wake utazimika. Na ndiyo maana tunawaambia siku zote, maombi hayatakiwi yakauke usiku na mchana. Lazima moto wa madhabahuni uwe unawaka daima, ili tukiliitia jina la Bwana Mungu wetu, yeye ni moto ulao, ashuke alambe miungu yote ya giza. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu inategemea aina ya Mungu anayeabudiwa katika hiyo madhabahu. Ndio maana nimekuambia shetani akija hapa atahakikisha anaharibu mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mtabakia na taratibu tu, lakini yule Mungu haabudiwi inavyotakiwa, kwa sababu yeye anakuwa tayari kashapata nafasi, na kwa sababu hiyo anakuwa ameondoa nguvu ya kimadhabahu, kwa sababu nguvu ya madhabahu inategemea aina ya Mungu kwenye huyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu. Ndio maana Eliya alipotengeneza madhabahu akawaambia waweke ile dhabihu, akawaambia muiteni Mungu wenu, muiteni Mungu wenu. Kwa hiyo Mungu wao hakuwa na nguvu, mpaka Eliya anawaambia au Mungu wenu ameenda likizo, au Mungu wenu amelala, muamsheni basi, muamsheni. Waliposhindwa, Eliya akawaambia ngoja niwaonyeshe show. Akawaambia, Mungu uliye hai, na ijulikane na watu wote wa mji huu ya kwamba yuko Mungu katika Israel, na kwamba mimi ni mtumishi wako, na kwamba ninafanya mambo haya kwa neno lako. Bwana utusikie, ukajibu kwa moto, maana Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu. Mungu aliposikia tu namna hiyo hakukawia, moto ukalamba kila kitu namna hii. Eliya akasema, haya, Mungu wenu na ninyi wote ni feki, kamata hao, kamata hao, chinja hao wote, chinja hao wote. Oh, haleluya kwa Mungu aliye hai. Saa ambayo Mungu anajidhihirisha, mimi nakwambia miungu yote, miungu yote itamuinamia Mungu aliye hai. Saa ambapo madhabahu ya Mungu aliye hai inatema moto, mimi nakwambia hakuna mchawi atakayesimama, hakuna mganga atakayesimama, hakuna, wote watasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Na waganga watasema Bwana ndiye Mungu, wachawi watasema Bwana ndiye Mungu. Kwa sababu gani? Wamemuona Mungu aliye hai, wameshuhudia nguvu zake, ya kwamba ana nguvu kupita miungu yao. Haleluya kwa mwana kondoo. Nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu inategemea aina ya Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu. Sasa kama Mungu hajulikani, madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kama Mungu hajulikani, hiyo madhabahu ina nguvu gani? Hiyo madhabahu ina nguvu gani? Paulo anasikitika, ndio kuna kitu kinamisi hapo, kinamisi. Madhabahu nyingi leo hii zimepoteza nguvu kwa kuwa wahudumu pamoja na waabudu hawamjui Mungu wanayemwabudu. Sasa kama hamumjui Mungu mnayemwabudu, wahudumu na nyinyi waabudu, hiyo madhabahu nguvu yake iko wapi?
Lakini tukimjua Mungu tunayemwabudu, I'm telling you, tutafanya yale yatupasayo. Tukifanya yale yanayotupasa, Mungu hana sababu, anashuka kama moto, anashuka kama moto. Kwa hiyo wahudumu wa madhabahu na waabudu wanaposhindwa kumjua Mungu aliye hai, connection kati ya Mungu na madhabahu inakuwa haipo. Na connection ikiwa haipo, usitegemee kumuona Mungu. Hakuna. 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 Sasa uwezo wa madhabahu pamoja na Mungu unategemea pia aina ya wahudumu katika hiyo madhabahu. Nguvu ya madhabahu au uwezo wa madhabahu unategemea aina ya Mungu kwenye hiyo madhabahu. Lakini pili, unategemea pia aina ya watumishi au wahudumu katika hiyo madhabahu. Katika hiyo madhabahu. Wanamheshimu huyo Mungu kwa kiwango gani? Wana connection na huyo Mungu kwa kiwango gani? Wanampa nafasi huyo Mungu kwa kiwango gani? Ndiyo maana wale vijana Hofni na Phineas walikuwa ni makuhani, watoto wa kuhani Eli, kwenye Samueli wa kwanza sura ya pili, ya tatu, ya